Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa min hamazati ash-shayatin wa nazaghati al-mudhillin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul awwalin wal akhirin wa qayyumus samawati wal ardin la ilaha ghayruhu wa la rabba siwahu wa la na'budu illa iyyahu man ittaqahu waqahu wa man tawakkala alayhi kafahu wa man sa'alahu a'tahu wa man ladha bihi hamahu wa man aqbala alayhi qabilahu wa ra'ahu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafahu alladhi qala inna Allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Amma ba'du, tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kwa siku hii tukufu ya Ijumaa tukakutana tena kwa mara nyingine tukiwa katika hali ya uzima, na vile vile kutuwezesha tukaweza kumwabudu kusali sala hii ya magharibi ndani ya wakati wake. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunagusia nafasi hii mara nyingi sana tukikutana kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuweza kusali hii sala ya magharibi, kwa sababu ndani ya muda huu hapa ambao tupo mimi na wewe sasa hivi, ikiwa kama ni saa 12 tuseme au saa 1 na dakika 10, basi matukio yote unayoyafahamu wewe ndani ya wakati huu yanatokea. Yote unayofahamu wewe ndani ya wakati huu yanatokea. Kuna watu ndani ya wakati huu wanabebwa kwa njiani, wapelekwa hospitali, washapata ajali. Hii ndani ya wakati huu sasa hivi. Na ndani ya wakati huu kuna wengine wako kwenye sakaratul mauti, wanatamkishwa shahada na watoto wao au baba zao wanawatamkisha watoto wao shahada muda huu nakwambia sasa hivi. Na muda huu nakwambia sasa hivi kuna viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako kwenye maasi, wanamuasi Mwenyezi Mungu, maasi mazito ya kutikisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matukio yote haya ndani ya muda huu, vile vile kuna wengine wamo wanatasaddaqi, wanatoa sadaka ndani ya muda huu hapa, na mna wengine wamo wanavuta tasbihi ndani ya muda huu. Kwa hiyo matukio yote yamejikusanya ndani ya muda huu. Kwa hiyo sisi huwa tukisimama katika muda huu huwa tunamshukuru sana Mola wetu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Katika miongoni mwa viumbe wake wale waliokuwa wamesema wa qalilun min ibadi ya shakur, basi sie tumo kwa sababu tumo ndani ya wakati wa magharibi na tumekaa si kwa jingine lolote kutafuta ridha, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndio maana kila siku tukifika hapa tukimshukuru Mwenyezi Mungu huwa tunamshukuru kwa kutupa hii taufiki hii, kwa sababu ukitazama viumbe ni wengi, wako wengine wako nje hawajaswali sala magharibi wala hawana habari na sala magharibi, na huenda kwa siku ya leo ndio imeshatoka hiyo, kaswali sala zake mbili za kujionyesha, sala ya dhuhuri na sala la asiri imetosha kwake, na hizo nyingine haswali. Lakini sisi ametupa taufiki, katuwezesha mpaka sasa hivi tumeshazitimiza hizi swala zetu nne, imebakia swala moja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa tunamshukuru sana Mola wetu Kwa kutupa taufiki hii, na kila siku tunamwomba atupe nguvu za kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moja katika neema kubwa sana hii ya kwamba tumeziweza nafsi zetu kuzinongoneza na kuzisemeza nafsi kwamba we nafsi koma, we nafsi tubu, mpaka zikafika nafsi zimetulia zikaweza kuwa zinajua nyakati za swala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu fil awwalil awqati, na sisi tumezisomeza nafsi tunasali ndani ya wakati kweli. Sala ya magharibi ndani ya wakati, sala ya isha tunasali ndani ya wakati, maana tukimaliza hapa tunasali sala ya isha ndani ya wakati. Na mtume wetu ndio kishasema maneno hayo kwamba as-salatu fil awwalil awqati, sala ndani husaliwa ndani ya wakati wake, sala ina nyakati. Kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tunamtakia ziada za heri kiongozi wa umma huu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi qala, ambaye amesema maneno yake maarufu sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbalu min al-amal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali ya aina yoyote anayofanya mwanadamu, illa harfu al-istithnai imekuja hapa, imekuja kuvua kwamba kuna ibada na zikubali Mwenyezi Mungu ziwe zina sifa hizi alizosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa ma kana khalisan, isipokuwa ile itakayokuwa maalum, imetakasika, nenye kutakasika ibada hiyo, wabtughiya bihi wajhu, na ndani yake inatafutwa razi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi baada hizo kwa hiyo ukimwona mtu anaruka, anazunguka huku, anakwenda huku, ibada yake yoyote anayofanya, kama ni zaka, kama ni sadaka, kama ni swala, kulea mayatima, kusaidia maskini, kusomesha wanyonge, kuweka mambo yaliyokuwa ya kijamii, anasaidia jamii, haya yote akiyafanya lazima yaingie kwenye sifa hizi mbili. Akitaka sifa za watu kuita TBC sijui TVZ sijui balaa gani, hapo hapati kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima amali hiyo iwe illa makana khalisan, iwe maalumu, ina nembo ya kwanza ya wanayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe imetakasika hiyo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake wabtughiya bihi wajhuhu, na inafanywa amali hiyo kwa ajili ya kutafutwa razi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunasema mwenye kujua siku zote anakuwa yuko juu, kwa sababu anakuwa yuko tofauti na asiyejua. Anajua kitu gani nikifanya na kuweko pala fulani, na kitu gani nikifanya na kuweko pala fulani. Kwa mfano, kulikuwa kuna mwanachuoni mmoja hapa Makadara, amefariki, mzee mtu mzima sana. Maisha yake yote alikuwa ameishia Misri, kama miaka 40 hivi yuko Misri. Amekuja hapa mtu mzima kabisa. Alikuwa ni mwanazuoni jirani yetu pale, vijana wanakwenda wanaenda kusoma, alhamdulillah alikuwa anasomesha vizuri, lakini Mwenyezi Mungu amemhitaji, kampenda zaidi kuliko sisi. Kamtaka mwenye mja wake amemchukua. Siku moja nilikuwa nimekaa naye tunazungumza katika msikiti huu, nazungumza kuhusu ibada ya hija. Basi ikantoka tu kauli, nikasema watu wanasema, nilisema mimi kwamba watu wanasema ibada ya hija, mtu akienda hija basi hija yake ipo kali na iko madhubuti kwa muda siku 40. Baada ya hapo inakuwa hana hija tena. Akamwambia hapana Mwalimu Musa, akanambia hivyo. Akamwambia hamna Mwalimu Musa, ibada ya hija akenda mtu hija inabakia pale pale mpaka anakata roho, isipokuwa yeye mwenyewe atatakiwa aichunge ibada ile, matendo yake ajitulize, namna vile moyo wake ulivyokuwa umetulia kwenye ibada ya hija, basi auendeleze vile vile moyo wake mpaka anakata roho, ibada yake ya hija iko pale pale. Maana atakuwa alhaji yeye mpaka anakata roho. Lakini vinginevyo vyovyote kwamba karudi baada ya miezi miwili au miezi mitatu, dunia ikamchukua, akawa anafanya vitu ambavyo mtu anashangaa, huyu mbona 2021 amekwenda hija, hii 2023 mbona mambo yake ajabu ajabu. Hajaifahamu ibada ya hija nini maana hija. Kaambia asante mwalimu, nakushukuru sana sana. Umri wake wote tokea ujana wake yuko Misri.
Amerudi mtu mzima kabisa, amerudi kiufupi kama amekuja kufa kwenye nchi yake ya Zanzibar alipozaliwa mzee wetu huyu, Mungu amrahamu. Ni bahru, alikuwa ni mwingi wa elimu sana bwana mkubwa huyu. Au kina marehemu Mufti nani wote walikuwa wanakuja zao hapo kwa mzee huyo hapo. Mzee alikuwa katulia tu, mtu mzima sana. Wanakuja kama kuna mushkeli, kuna hivi, wanakuja wanamuulizia. Ni mmoja katika mwanazuoni mkubwa sana, lakini ameondoka, Allah amemhitaji. Kwa hiyo utakuta mwanadamu kinachomfisidia ni nini? Ni yale matendo yake ambayo kwa anayafanya. Kwa hiyo kile unachokifanya we kipime katika wizani huu aliyouweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, unafanya khalisan? Je, ndani yake mna kitu alichokisema Mtume, wabtughiya bihi wajhuhu, kwamba huyo aliyofanya amefanya kwa ajili ya kutafutwa radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ulifanya kwa ajili ya kuonekana kwamba wewe ni fulani msomi sana, au wewe unasaidia watu sana, au wewe ni karimu sana, au wewe ni hodari sana, au wewe ni askari mzuri sana. Maana kwa askari wengine sifa, ufanya kazi kinyume hata na ule utaratibu wa ile kazi, ni sifa tu zile, baadaye huwa anajuta akistaafu. Na wako walimu wengine vile vile sifa, hufanya kazi kinyume na ule utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu, baadaye anajuta. Hakadha, yani kila mtu, kila nafsi inajifahamu mwenyewe namna ya maisha yake anavyoishi, kila anachokifanya anakifanya katika sifa hizi mbili alizozitaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akiondoka kwenye sifa hizi mbili, ina maana hata ile ibada yake anayofanya ni habaan manthura. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Ni habaan manthura, kwa sababu haijafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haijafanywa ndani yake kutafutwa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunajikusanya katika mada moja ya kuzungumzia moyo. Leo tunazungumzia moyo, maasi ya moyo ndiyo maasi mazito kuliko maasi yote. Maasi ya moyo ndiyo maasi mazito kuliko maasi yote. Hiyo shirki hiyo hauwezi kuifanya shirki mpaka huo moyo wako umeshachafuka. Ukiwa umechafuka moyo wako ndio utaingia katika swala hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maasi ya moyo ndio leo inshallah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutayagusia ili tuweze kujitahadhari nayo maasi haya, kwa sababu ni miongoni mwa maasi ambayo kaasiwa muumba mbingu na ardhi alipomuumba Nabii Adamu alayhi salatu wasalam. Ndio maasi mazito. Moyo ni uhakika kwa mwanadamu, moyo kuishi kwake na mambo yake ni moyo, na kuzunguka kwake moyo wake huo ni kutengenea au kufisidika yeye mwenyewe mwanadamu, vipi atakuwa katika kutumikia neema hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio imekuja katika hadithi maarufu ambayo mimi nitaisoma sehemu katika hadithi hiyo. Hadithi hiyo inasema, innal halala bayin wa innal harama bayin. Hadithi hiyo ukiendelea mbele ni refu, katikati yake mna maneno yanayosema, ala, kumbukeni, zindukeni, inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu mna kipande anacho mwanadamu, mna kipande. Aliyazungumzia mambo mengi huku juu Mtume, sasa aliyafumbia katika huu moyo. Kama utaisikiliza unaweza ukawa unashindwa kutambua kama anaukusudia moyo, alafu kusema zindukeni, katika kiwiliwili cha mwanadamu ana kipande ndani ya kiwiliwili chake. Kipande hicho idha saluhat, kikitengenea, kitakapotengenea kipande hicho, saluha aljasadu kullu, basi kiwiliwili chake chote kinatengenea. Wa idha fasadat, na kitakapofisidika kipande hicho, basi fasada aljasadu kullu, na kile kiwiliwili chake chote kinafisidika. Mtume akasema ala, zindukeni, tambueni, wahiya alqalbu, na huo ni moyo. Moyo ukifisidika na kiwiliwili cha mwanadamu kinafisidika chote. Moyo ukitengenea na moyo wa mwanadamu na mwili wa mwanadamu hutengenea wote, kwa sababu kipande hicho cha moyo kimetengenea. Sasa hichi kinatengenezwa vipi?
Na katika mfumo wake aliojiwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya kulipa kwake kulipa mwanadamu, ndio sehemu ambayo anaitazama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu ni moyo. Kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, inna Allah Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, la yanduru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami viwiliwili vyenu, hatizami hivyo kadri ya hivyo ulivyo katika kiwiliwili chako, kwa ukubwa wako, kwa rangi yako, kwa kichochote kwa nacho, yeye hatizami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo. Wala ila suwarikum, wala hatazami sura zenu namna zilivyo, kwamba wewe una sura nzuri, mwingine ana sura hivi, hatazami hayo yote, kaumba sawa sawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na sura nzuri kaumbwa sawa na Mungu, na anajiona yeye ana sura mbaya kaumbwa sawa na Mungu. Hawa wawili kila mmoja yumo kwenye mtihani wake. Huyo kwenye sura nzuri mtihani wake kwenye ule uzuri, na huyo alikuwa anajiona kwenye sura mbaya mtihani wake uko kwenye ile sura mbaya. Sasa kishindo kilichokuwa hapo, atashukuru mtu au atamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi kwa hiyo kwa Mungu vyote ni sawa. Hata kama huna jicho wewe, kwa Mungu ni sawa. Ndo mtihani aliotaka akupe wewe fulani. Hata kama huna kitu fulani, ndo sawa kwa Mungu hivyo. Kwa hiyo kama una vitu vyote hivyo sahihi, wewe unanyosha mikono juu unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu umenipenda, vitu vyote hivi umenipa mapenzi makubwa, na nakuomba nifanikiwe, nifuzu ndani ya hivi vitu ambavyo wewe umenipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatazami hayo Mwenyezi Mungu, sura zenu hatazami, hatazami viwiliwili vyenu. Kuna kitu anatazama Mwenyezi Mungu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yandhuru ila qulubikum, anatazama nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Ule moyo ndo anaotazama Mwenyezi Mungu. Huo moyo wako wewe unavuta tasbihi, unavuta tasbihi kweli? Moyo na ulimi unafanya kazi, au moyo uko pahala pengine, mdomo wako ndo unamunyamunya? Maana ni vitu viwili tofauti hivi. Moyo na mdomo wako vyo vinakwenda sambamba, isiyokuwa kwamba unasema tu hivi alafu moyo haupo. Hiyo itakuwa sio tasbihi hiyo. Tasbihi unavuta mpaka ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa kile unachokisema kinakuwemo ndani ya moyo. Yaani mwenyewe ukikaa kama unaamua kusema subhanallah, subhanallah, basi ule ukubwa ile neno subhanallah kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu uingie ndani ya moyo. Unatamka lakini ndani ya moyo wako umo. Ukiamua kusema Allahu akbar, Allahu akbar, basi ile Allahu akbar kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa, ule ukubwa wa Allah uwepo. Usema ya Latif, ya Latif, yani ewe mwenye kugundua vilivyojificha. Latif, Latif, ewe mwenye kujua vilivyojificha ndani visivyoonekana, wewe unajua. Na ndio maana khawasi ya Latifu kubwa sana, hasa kwa siku ya Ijumaa. Latifu. Waislamu sio matajiri, sote tunazungumza hapa. Ndugu zangu, Waislamu sio matajiri. Tungelikaa tukaisoma dini yetu, asingetokezea shetani wa aina yote kuwachezea Waislamu. Yaani yale majina ya Mwenyezi Mungu 99 ya subhanallah, yote yale yanamzunguka mwanadamu katika maisha yake, na yote yana faida kwa mwanadamu katika maisha yake, na yote yana kazi kwa mwanadamu katika maisha yake. Yote kuanzia Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, yote Al-Quddus, yote As-Samiu, Al-Basiru, Al-Halim, yote ndugu zangu, yote na kila moja lina siri nzito. Ndio maana wazee wetu wale wa zamani wanazuoni walikuwa hawamogopi mtu yote, wale hawamogopi mtu yote, na wala hawafanyi ria, wanajiaminisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kweli, kwa sababu silaha zao zilikuwa tawakuli yao, dini wanaijua na wanajua mwenendo mzima wa mfumo wa maisha yao vile ulivyo katika dini yao. Hawayumbi wala huji kumtisha. Utajitisha wewe mwenyewe kwanza, utajitisha wewe mwenyewe. Lakini sisi tuko kinyume. Ndio hayo tunaosema mdomo na moyo ni vitu vile tunavitenganisha, tunaviweka tofauti. Anakamata mtu ya Latif, anasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, basi unaotamka ni mdomo, moyo uko uwanja wa mpira. Anasema ya Azizu, Ya Azizu, ya Azizu, unaotamka mdomo, moyo uko nyumbani anawaza. Hakadha, sivyo hivyo, hivyo sivyo. Ndio maana unatafuta wakati maalumu wa kujitenga, hasa unajua kama huu wakati huu sasa hapa mimi moyo wangu umefaraghika, sina masala ya kuuza wala kununua hapa, ndipo sasa mimi na Allah. Sasa mnong'ono huo ndio utakuta una faida yake na una daraja yake, kwa sababu umeushirikisha na kipande kile alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moyo wenyewe upo pale, ndio unajikuta hufiki hata 100, hufiki tayari chozi linaanza kutoka, moyo unaanza kubadilika, kiwiliwili kinakupa hisia, una ladha unaanza kuiona, kwa sababu bwana wewe uko karibu na Bwana Allah. Lakini kuna watu wanaweza kavuta tasbihi hata 10,000, nakuta anacheka kabisa. Tasbihi gani unavuta 10,000 tena na kucheka 10,000 tasbihi? Kwa hiyo ule moyo umeuondosha kwenye lile tendo lako, ule moyo wenyewe umeuondosha. Kwa hiyo ule moyo ndugu zangu ndo wenye kila kitu. Tuutengeneze moyo katika kumwabudu Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo hicho kipande alichokizungumza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, moyo, na ndio Qur'ani imebainisha kwamba anna najata, uokovu, mtu anataka uokovu fil akhira, katika maisha ya akhira, wal fawza bil jannati, na kufuzu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inama tatimu liman salima qalbuhu, basi vitu hivi ndugu yangu vitatimia au vinatimia kwa yule mtu ambaye moyo wake umesalimika minashirki wa nifaki, moyo wake umesalimika na shirki na unafiki, wal amradhi almuhlikati, na maradhi yale yenye kuangamiza, ria, kibri, ujbu na mengi mengineo. Moyo umetoharika na vitu kama hivyo, basi njia yake ndio hiyo hapo tunaofundishwa katika dini yetu, na moyo wake unakuwa ni wenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anavyosema nabii wetu Ibrahim al-Khalili, Khalilur Rahman. Nabii Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzuni yawma yub'athun, kwa ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasoma maneno hayo, asa wala tukhzini yawma yub'athun, usinifedheheshe Mola wangu siku yub'athun, siku ya kufufuliwa viumbe. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Sikiliza moyo nafasi yake hiyo siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitofaa mali wala watoto. Sikiliza moyo, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu moyo wake umesalimika, sio kiwiliwili, moyo wake umesalimika, umesalimika na machafu na mabaya yote. Okay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema tena, utizame moyo huo, tunautizama moyo unavyozungumzwa ndani ya dini yetu na vipi mtu achukue hadhari na maasi ya moyo. Mwenyezi Mungu anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, italetwa pepo, italetwa karibu sana kwa ajili ya wacha Mungu, ghaira baidin, na haitokuwa mbali nao, itakuwa karibu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, na itakapoletwa pepo ikawa karibu mno kwa watu wanaompenda Mwenyezi Mungu, kwa wacha Mungu, ghaira baidin, haitakuwa mbali nao. Halafu hadha ma tuaduna, haya wana hadha ma tuaduna, ni yale ambayo mnayoahidiwa nyinyi, likulli awabin, kwa kila yule aelekeaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafidhun, na ajilindaye na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man, yule ambaye khashiya arrahmana bilghaib, yule ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa kurehemu, bilghaib, hali ya kuwa hamuoni, hali ya kuwa hamuoni. Wajaa biqalbin munib, na amekuja amehudhuria kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biqalbin, kwa moyo munibu, moyo ulioelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biqalbin, kwa moyo munibu ulioelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo Anaozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanajatu, kwa hiyo tunapata kwamba uokovu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na khizi ya siku ya Kiyama, liman atallaha biqalbin salim, atakayekuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika na machafu, ndio unapatikana uokovu na ushindi vile vile biljanna, kwa mtu kuingizwa ndani ya pepo, liman jaa rabbahu biqalbin munib, atakayekuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ambao munibu, wenye kuelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo, angalia moyo namna unavyozungumzwa, yani kufuzu kwako, kufanikiwa kwako, tengeneza moyo wako kuepukana na maasi mazito ya moyo. Ukubwa wa maasi haya yanakuwa yanakusababisha mtu kukosa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutawatizama viumbe wawili katika maasi ya moyo. Tutamtizama nabii wetu Adam alayhi salatu wasalam, tutamtizama Iblisu lain. Tumemaliza darasa yetu, utajua moyo unataka namna gani utengenezwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari, anasema waqulna ya Adam, waqulna ya Adam, na tuliposema kumwambia ya Adam, ewe Adam we, tulipomwambia Nabii Adam, tulipomwambia Adam, ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo ndani ya hii bustani, ndani ya pepo, kaa wewe na mkeo. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na kula ndani ya hiyo pepo bustani, ragadan haithu shi'tuma, kula kwa wasaa popote mnapopenda kuleni, Wakula minha, na kuleni humo ndani ya pepo kwa wasaa, haithu shi'tuma, yani popote mpendapo nyinyi kuleni, lakini na kuwekeni utaratibu wangu huu, msije mkauvunja huu. Wala takraba hadhihi shajara, wewe na huyu mkeo Hawa msije mkaukaribia mti huu, fatakuna minadh-dhalimina, ai manake fataswira minalladhina dhalamu anfusahum bimasiyati llah, mtakuja kuwa katika wale miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao bimasiyati llah, kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo msije, wala takraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin, msije mkaukaribia mti huu mkaja mkawa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Lakini ndugu zangu, sheitan fawaswasa lahuma shaitan, sheitani akawazaini, akawatia wasiwasi, akawaambia mambo chungu mzima, mpaka akajikuta Nabii Adam anasahau yale maelekezo yaliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye suratu Taha aya 115 Mwenyezi Mungu anasema walaqad ahidna ila Adam, na tulimpa ahadi sisi Adam, tulimpa ahadi min qabli, zamani sana, fanasiya, alisahau ahadi yetu, walam najid lahu azman, wala hatukumkuta na azma, hatukumkuta na azma Adam, kasahau. Na pale pale njia ya kusahau akachukua fursa Iblis lain, huku kusahau kwa Nabii Adam na huu udhaifu aliokuwa nao, basi akaanza kumpambia Nabii Adam alayhi salatu wasalam pamoja na Hawa kula ule tunda ule mtu alioambiwa na Allah asiule. Akawaghururi kwa njia za Adam mpaka akajikuta Adam na Hawa wanaula ule mjitu walioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasiule, wakajikuta wanaingia katika maasi, lakini haraka mno. Tazama maasi yao haraka mno, walipoingia ndani ya maasi ikajiwa na imani, mioyo yao ikajiwa na imani, wakajua kama sasa wameshaasi. Nini cha kufanya? Wataba ila rabbihima, wakarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakarejea kwa Mola wao, na Allah akaikubalia toba yao ile baada ya mioyo yao kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilirudi mioyo yao kwa sababu yale maasi yao sio maasi ya moyo, yale maasi yao ni maasi ya viungo. Qala, akasema Nabii Adam na Bibi Hawa, rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu tumezidhulumu sie nafsi zetu, Wa illam taghfir lana, na kama haujatusamehe Mola wetu, hujatusamehe, watarhamna, na kuturehemu sisi, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Sisi tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Yani kufanya kosa tu pale pale walirudi, kwa sababu makosa yao yalitokana na viungo, hayakutokana na moyo. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini makosa yakitokana na moyo, mtu kawa moyo wake mchafu, kurudi kwa Mungu anakuwa mgumu, ndo anaendelea na maasi mpaka mtu anakufa. Hasa wiki mbili lililokuwa linapita nilikuwa tukizungumzia kuhusu masuala ya Disemba, kusherehekea Disemba haya na mambo ya Pasaka na mambo mengine yote katika Uislamu hayafai. Tulikuwa tunapaswa sasa hivi kurejesha mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa tunayofanya, tulikuwa tumeyafanya ya kujiingiza katika masherehe. Sisi yalikuwa hayajatuhusu masherehe yale ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mja itakuwa amekosea kwa viungo, basi utamkuta mwepesi anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama moyo wake umeshakufa, unakuta mja huyu ni mgumu sana kukubali makosa yake, na anaisubiri mwakani kwa kila nini mbinu na mikakati, anasubiri mwakani akiwa hai afanye kuliko yale aliyokuwa ameyafanya sasa hivi. Lakini Nabii Adam na mkewe Hawa wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Qur'ani karipoti, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Nabii Adam akapokea kutoka kwa Mola wake maneno ya kuhusu maombi, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya kuomba. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akapokea toba yake Nabii Adam, kaipokea akawasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa tawwabu rahim, yeye Mwenyezi Mungu huwa tawwabu, yeye ni mwingi wa kukubali toba, arrahim, na mwingi wa kurehemu viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makosa ya Nabii Adam yalikuwa Mwenyezi Mungu kaambia, wala takraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin. Sheitani akawazaini, wakalila lile tunda, wakakata wakala lile tunda pale pale, wakazinduka kwamba tumefanya makosa sisi, wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na Mwenyezi Mungu anatuambia akawasamehe viumbe wake. Swala linakuja, mimi na wewe tunapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mioyo yetu inakuwaje katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inakubali pale tunapokosa tukarudi pale pale, au tunajipa muda kama yale maasi ya watoto wa mzee Yakubu walipomtia ndugu yao katika kisima, miaka nenda miaka rudi, maasi mazito yale yamo ndani ya mioyo, maasi yale ndani ya mioyo, miaka 40 hawajapata nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu tusamehe na kumwambia baba yao kwamba sisi tumemchukua Yusuf tumemtia ndani ya kisima, kwa sababu yale maasi yalikuwemo ndani ya moyo, maasi ya hasad. Moyo ndugu zangu ukichafuka ni hatari sana, na tujipime sana sisi. Sisi tunapokuwa tunateleza yale maasi yetu tujipime, ni haya maasi niloteleza ni maasi gani? Kuna ndugu zetu wako kwenye mameli, wanatembea kwenye mameli huko, mara nchi hii mara nchi hii. Tuombeni sana dua, Mwenyezi Mungu awape taufiki ya mioyo yao kuwa mepesi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Waislamu wanakumbana na mambo chungu mzima ya kuitikisa mioyo yao mpaka akajikuta wao wamo ndani ya maasi, mpaka mioyo yao ikaota kutu. Mtu anatoka Ufilipino anaenda India, akitoka India anaenda sijui Marekani, akitoka Marekani sio anaenda Italy, akitoka Italy sio anaenda wapi. Yani anatembea kwenye majinchi, na kila majinchi akenda anakutana na mambo ya kufa moyo wake. Manake wanawake namna wanavyokuwa na miili yao ilivyokuwa ni rahisi, mabalaa ya ulevi, mabalaa ya kila namna anakutana nayo mtu kama yule. Sasa wanahitaji sana hawa tunapokuwa tunakaa kuombea dua na kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sivyo ni rahisi mno kuteleza, halafu mioyo yao ikaota kutu tena, wakateleza mitelezo ile mizito mizito, hasa kwa sababu shetani wewe tazama namna alivyowatelezesha Nabii Adam na Mama Hawa, alivyowazaini tu na alivyokuwa akiwapa matumaini ya ule mjiti na kuwasifia ule mjiti kwamba mtakapokula matunda haya ya huu mjiti mti wa milele huu, mti wa ufalme huu, Sheitani anawapulizia Adam na Hawa huu mti, mti wa umilele, na huu mti mnavyouona huu mti wa ufalme huu, anawazaini Adam, anamzaini na Hawa, mpaka akajikuta Hawa na Adam wanakula matunda ambayo wameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasiale. Hawa na Adam. Asangalia mimi na wewe, hawa ndugu zetu walikuwa kwenye mameli na mahasiasi ya gani, kwenye maasi kama haya. Mara nyingi ndio nakuta wengine wanaingia wanazama kabisa kwenye maasi ya moyo. Kwa hiyo inakuwa hakiingii kitu ndani ya moyo wake, ule moyo ushakufa kabisa, na hata ukimkataza kwake yeye anahisi kama wewe unamrejesha nyuma katika maendeleo yake, wewe unamrejesha nyuma katika maendeleo yake. Lakini kumbe sivyo, bali umechukua nafasi wewe ya wajibu wako kumkumbusha ili kuutoa ule moyo wake uliokuwa umeota kutu, moyo wake uliokuwa mzito, moyo wake uliokuwa sugu, ili kuurejesha kwenye ule uasili wake, moyo upate uwe msafi. Kwa moyo unakuwa katika mazingira kama hayo. Ukiota kutu moyo wa mwanadamu inakuwa ni hatari mno. Lakini ikiwa kama maasi ambayo anayoyaasi sio ya kwenye moyo, yamezama ndani ya moyo, ni maasi ya viungo, basi unamkuta mtu ule ni rahisi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kama nabii wetu Adam alayhi salatu wasalam akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, fataba alayhi, Mwenyezi Mungu akapokea akamsamehe, innahu huwa tawwabu rahim. Ndio Omar, wakataba Umar ibn Abdul Aziz ila al-amsari kitaban wa qala fihi. Umar ibn Abdul Aziz aliandika kitabu akipeleka katika mikoa fulani, vitongoji fulani, kapeleka barua. Barua ile waqala fihi, akasema ndani yake, anawaambia kila mkoa alikuwa amepeleka, anawaambia hivi: qulu kama qala abukum, nyinyi bwana sikilizeni, semeni kama alivyosema baba yenu Adam, baba yenu Adam, semeni. Kasema maneno haya, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kwa na nyie semeni maneno haya. Oh. Omar ibn Abdul Aziz anaijenga ile mikoa yake, anajenga vile vitongoji vyake, anaviingiza katika imani, anaviingiza katika tauhidi na vikasimama kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamtilia baraka aliyoyafanya yeye mpaka leo mtu anapewa miaka 50 aongoze pahala, miaka 50, miaka 50 anashindwa mtu kusuluhisha maslahi ya watu. Lakini Umar ibn Abdul Aziz kaitengeneza mioyo ya watu kwanza, kafanya bidii kwanza kuitengeneza mioyo ya watu. Miaka miwili kafanya mambo mpaka akaingizwa kwenye Khamisul Khulafai Rashidin, ni khalifa watano katika makhalifa waongofu. Ukiwataja wale makhalifa watano, Abu Bakari, ukimtaja Umar ibn Khattabi, ukimtaja Uthman ibn Affan, ukimtaja Ali ibn Abi Talib, basi akikwambia mtu Khamisul Khulafai, mwambie Umar ibn Abdul Aziz kaingizwa pale, namna yale aliyokuwa ameyafanya Umar. Kajenga watu, sifa yake, wanazuoni waliwapa heshima zao, wanazuoni akawapa kazi za kusomesha kila kwenye mikoa kule, kapeleka wanazuoni. Wanazuoni wale wakawa wanawafanya kazi ya kuwatambulisha watu Mungu, wale watu mioyo yao ikatulia. Ndio maana ikafika matajiri wakawa wanazipeleka zile zaka zao kwenye Baitul Mali, na halafu zile Baitul Mali zinazopelekwa Baitul Mali, wakipelekewa mafakiri, fakiri anasubutu kusema meshaletewa hapa zaka. Angalia, ni fakiri gani wa sasa hivi ukampelekea zaka, tuseme ukampelekea milioni 7, halafu akatokezea tajiri mwingine akampelekea milioni 5, akamwambia vipi kwamba kishakuja mtu fulani ameniletea milioni 7 hapa, wakati moyo wake umekufa fakiri huyo. Lakini mafakiri walikuwa katika wakati wa Umar ibn Abdul Aziz walitengenezwa mioyo yao na Umar ibn Abdul Aziz. Umar alifanya kazi, miongoni mwa kazi alifanya, angalia haya maneno anawaambia watu, ni barua tukaandika, anazipeleka kwenye mikoa kwa wale wasimamizi wa mikoa pamoja na wale wanaowasimamia, anawaambia semeni maneno haya, qulu kama qala abukum Adam, semeni kama alivyosema baba yenu Adam, semeni maneno haya, rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu tumezidhulumu si nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na kama haujatusamehe sisi Mola wetu, watarhamna, na ukaturehemu sisi, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Anawaambia semeni maneno hayo, wakulu, na semeni kama qala Nuhu, Kama alivyosema Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, kasema maneno haya, wa illa taghfirli, iwapo kama haujanisamehe mimi Mola wangu, watarhamni, na ukanirehemu mimi, akum minal khasirin, mimi nitakuwa ni katika watu waliokuwa wanakula hasara. Nuhu anasema maneno hayo. Nuhu, kama haujanisamehe. Haya ni maandiko anayatoa Umar ibn Abdul Aziz, anayapeleka mikoani, kaiandika barua, anawaambia semeni kama walivyosema hawa, wakulu, na semeni kama qala Musa, semeni kama alivyosema Musa, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfara lahu. Ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani. E Mola wangu, dhalamtu nafsi, nimezidhulumu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu mimi, faghfirli, nisamehe mimi, faghfara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe, Allah akamsamehe. Ndio anaposema kwenye Suratul Qasas aya 16, ukienda utaikuta hiyo. Allah akamsamehe. Bwana Allah, huo moyo wako ukishakukubali tu kwamba wewe umemkosa ukarudi kwake, Allah ghafuru rahim. Lakini je, moyo utakubali kukubali kwamba wewe ni mkosa? Nabii Adam na mama Hawa pale pale walikubali kwamba ni wakosa. Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu fataba alaihi, akaipokea toba yake Nabii Adam pamoja na mama Hawa. Makosa ya viungo yale, kapokea toba. Moyo wake mtu anausemeza, utakubali moyo huo kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya? Utakubali? Kachukua nafasi hiyo Umar ibn Abdul Aziz anapeleka, alafu mwisho akaambia wakulu kama kala Dhunnun, nasemeni kama alivyosema Dhunnun, anakusudia Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa anta, isipokuwa wewe. Hakuna mola mwenye kutia sura matumboni, hakuna mola mwenye kufanya maisha yakawa rahisi, maisha yakawa magumu, hakuna muumbaji zaidi yako illa anta, isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka, utakatifu ni wako. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi kuntu minadh-dhalimin, ni miongoni mwa waliokuwa wamejidhulumu nafsi zao, na kuomba unisamehe Mola wangu. Allah akamfanya nini aliposema maneno haya Nabii Yunus katika tumbo la chewa? Na aya hii, wallahi billahi tallahi, nyinyi msiwasikilize hawa vijana waliokuwa hawamo kabisa katika matendo ama katika midomo. Vitu hivi akivizungumza Mtume, khawasi yake aya hii, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, khawasi yake neno hili ninalolisoma, ya subhanallah. Leo kukwambia, nilimuona mtu alisimama hivi anasachiwa na askari jela kule, huruhusiwi kupita na simu. Ni msifanye mchezo bwana, dini yetu imekuwa hazina. Kuna watu wamesoma lakini si matendo. Wamesoma mtu sana lakini sio matendo. Anasachiwa, iko hapa. Umeona hapa? Ipo hapa mkononi. Askari haioni. Na nafikiria sasa hivi ndo ananisikia hivi ninavyokuwa nasema, haioni. Ya subhanallah. Na hii hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema atakayesimama hapa akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anampokelea dua yake. Riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakubaliwa mtu dua yake atakayesimama hapa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kakubaliwa Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, yumo ndani ya tumbo la chewa lile, kakubaliwa na Allah. Dini yetu tajiri bwana, dini yetu tajiri. Dini yetu tajiri. Ndio kuna vitu, kuna watu mpaka wavione. Wakiviona vitu hivyo ndio kweli. Lakini ndugu zangu, unachokisikia katika dini, unachokisikia katika dini. Kwa mfano mimi kitu kimoja nimekiona na kila siku ninakizungumza, ile dua inasema a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, amantu billahi wa kafartu bil jibti wat taghuti wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha. Aliyokuwa dua hii alisoma Urwa ibn Zubair, kaisoma dua hii, kafundishwa na baba yake Zubair ibn Awam. Hii nimeona kwa jicho langu, kwa jicho langu, kwa jicho langu. Anasarenda sheitani, anasarenda sheitani. Na sheitani huyo mpaka kwenye huu msikiti wa Bizedi amekuja sheitani huyo. Niko kwenye msikiti wa Fuoni natoa dawa, nikaizungumza habari, alikuwa msikitini akanisubiri mlangoni, mlangoni kama ninatoka, akaniuliza atadri man ana, unanijua mimi nani? Wallahi na mimi niko kwenye mihirabu hapa.
Akaniuliza, unanijua mimi nani? Nikamwambia, mimi sikujui. Meshamaliza dawa wakati unawafahamisha tu dhikri, dhikri. Ndugu zangu, kitu muhimu dhikri, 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 sio bwabwaja, dhikri. Mpaka ubadilike, ugeuke, uwe karibu na muumba mbingu na ardhi. Nikamwambia sikujua. Akaniambia wallahi, akanambia mimi jini. Nikamwambia jini wewe? Nikamwambia alhamdulillah, shukuru leo nakutana na jini. Yani yale mazungumzo yetu yalivyokuwa, wallahi namshuhudisha Mwenyezi Mungu, nami niko kwenye mihrabu, anaambia vipi ulipokuwa unasema maneno yale, vile ukisema mimi nilikuwa ninaungua. Yani wewe ukisema ile a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, amantu billahi wa kafartu bil jibti wat taghuti wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha wa huwa samiul alim, mimi naungua huku wallahi, anasema maneno hayo na nikamsilimisha kwa kinywa changu. Ndo jini wa kwanza namsilimisha katika ardhi. Sisahau tukio hilo, kanionyesha Mwenyezi Mungu. Afu meje nimuone mtu bana anadharau vitu hivi, akiambiwa si kitu fulani kitu fulani, hakuna hiyo, hakuna. We hujaona, wallahi hujaona. Ukiona utasema vipo vitu hivyo, ukiona utasema vipo vitu hivyo. Sasa waulize watu walioona, waulize ndo watakwambia. Ndugu zangu, turudini sana katika kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona Umar ibn Abdul Aziz anawapelekea, anawaambia semeni nyie huko, semeni. Hasa wewe unafikiria watu wa mtaa mzima wakiwa wanasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, unaonaje bwana Allah atashusha neema hajashusha neema? Miaka miwili tuna miezi michache, kulikuwa hakuna ombaomba, wajane wote kila kitu, vipofu, walemavu wote, kila mlemavu aliyekewa na mtu wake, mlemavu analipwa na mtu anomshughulikia mlemavu analipwa, wajane vyakula vya kumwaga, kila kitu, nyumba ndani na kila kitu mahitaji. Umar ibn Abdul Aziz haijatokea duniani ndani ya miaka miwili tu, kazilea nafsi za watu kila kitongoji. Hebu tazama barua hiyo, sio barua hiyo mkamate mpige rungu mvunje, sio barua hiyo. Barua anawaambia semeni kama alivyosema Nabii Adam, semeni kama alivyosema mtu fulani, semeni kama alivyosema mtu fulani. Wale watu wake wakashikamana. Kama mfano leo hivi mufti asimame aseme, ndugu zangu wa Kiislamu, hali imeshakuwa ngumu, mchele sasa hivi mapembe yanauzwa kilo fulani, bei fulani, nazi inauzwa 2000, na kuombeni maasi yamekuwa mengi ndugu zangu. Kwa hiyo tunataka sasa tusomeni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mia mia, kama mfano hivyo, kila kitongoji kinafanya kama hivyo. Wewe unafikiria ndani ya miezi mitatu au mwezi mmoja hatubadilishii Mwenyezi Mungu kama mioyo imetengenea? Wallahi atatubadilishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi yake hiyo. Asiyakudanganya mtu akwambia haiwezekani, haiwezekani. Tutabadilika tu, atatubadilisha tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumemkubali Mungu, yeye ndio mtendaji wa kila kitu, na tunarudi kwake, kwa sababu ndio maana tunasoma maneno haya. Kwa hiyo Omar kafanikiwa, ana siri nyingi kafanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akamjalia kufanya mambo hawajafanya watu. Mtu yuko kwenye miaka 30 ndani ya utawala hawezi kufanya aliyofanya Omar ibn Abdul Aziz, ila mkopi kama vile alivyofanya Omar ibn Abdul Aziz. Nyoyo za watu, kuilea mioyo ya watu, anapeleka anamwambia semeni bwana maneno haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya katika moja ya riwaya yake, anasema innal abda idha i'tarafa bidhanbihi, mja yoyote anapokiri makosa yake, thumma taba taba Allahu alayhi, kisha akarudi kwa Allah akatubia kwa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampokelea. Kwa hiyo kama atakupokelea toba hivi na ukiomba mengine hakupi, kisha kupokelea toba kwa kile ambacho ulikokuwa umemwasi hivi na mengine utakayomuomba hakupi, atakupa kwa sababu unakuwa tayari wewe umeshatengenea ule moyo wako, umeshautengeneza ule moyo wako. Moyo ndo kila kitu ndugu zangu katika imani, na kuna tofauti kubwa baina maasi ya Adam na maasi ya Iblis. Nabii Adam maasi yake, anna maasiyata Adam maasiyatu jarihatin dhahira, ni maasi ya viungo vilivyokuwa viko wazi kabisa, wazi maasi ya viungo, kachuma kala matunda. Kwa hiyo imepelekea kupata wepesi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama maasiyatu Iblis, sikiliza maasi ya moyo hayo sasa. Ndio pale mtu anakuambia fanya unachofanya, ushughulishi ni ule moyo wake, kwa sababu yeye ana ndani ya moyo ule ile Na hasadi imo ndani ya moyo, anakuambia fanya unachofanya, ushughulishi mimi. Kwa Adam kuko vingine, kwa Ibilisi tizama kwa Ibilisi kulivyo. Ama maasiyatu Iblis, ama maasiya Iblisi haya, hina amarahu Allahu ma'al malaikati bisujudi, wakati pale alipomwamrisha Mwenyezi Mungu pamoja na malaika kumsujudia Adam. Shida hii takriman wa tahiyya, hii ni shida ya heshima na maamkizi kwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Qur'ani inaripoti, inatoa taarifa, fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun. Wameambiwa msujudie Adam, kishatengenezwa Adam, kishaumbwa Adam. Sasa wampe takrima, wampe tahia, wampe maamkizi, akamwambia sujudu Adama. Qur'ani inasema fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun, wakasujudu malaika wote pamoja, wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Nabii Adam akataka apewe heshima, wamwamkie viumbe wake waliokuwa pale, akiwemo na Ibilisi, akawaamrisha wafanye tahia, yani sujud. Kwa hiyo Qur'ani inatoa taarifa, fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun, malaika wote wakafanya, wakatii amri ile, wakasujudu wote kwa pamoja, wakasujudu illa Iblisa, isipokuwa Ibilisi yeye aba an yakuna maa sajidin, amekataa Iblisi kuwa pamoja na wenye kutii, kuwa pamoja na wenye kusujudu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, ya Iblisu, hiyo Ibilisi we, malaka alla takuna maa sajidin, kitu gani, malmaniu lak, kitu gani wewe kilichokuzuia mpaka ikikakufanya wewe alla takuna maasajidin, hukuwa pamoja na wenye kutii? Kitu gani? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua, anajua, anamuuliza hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua. Qala, Ibilisi akasema, lam akun liasjuda libasharin, naona siwezi kamwe, siwezi kukisujudia kiumbe, siwezi kamwe kukisujudia kiumbe, khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, kiumbe ambacho umekiumba kwa udongo unaotoa sauti, udongo unaotoa sauti, tena udongo wenyewe uliokuwa mkavu. Mimi nikisujudie kiumbe ambacho wewe umekitengeneza, udongo huo unaotokana na matope yaliyovunda, min hama'in masnun, ni usujudie mimi? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fakhruj minha fa innaka rajim, basi toka humo, toka humo ndani ya bustani, toka humo ndani ya pepo, fa innaka rajim, hakika wewe kuanzia sasa hivi umekuwa mbali na rehma zangu, umekuwa mbali kabisa na rehma zangu. Anaambiwa maluni Ibilisi, wa inna alayka la'nata, na kwa hakika itakuwa juu yako laana yangu, ila yaumi dini, mpaka siku ya Kiyama. Kitu gani kimemsababisha? Moyo wake ulikuwa Iblisi mchafu, moyo wake Allah hajatizama huyu ameniabudia miaka chungu mzima, huyu alikuwa na heshima mpaka kwa malaika. Katizama illa man atallaha biqalbin salim. Ndio maana mkuta mtu anaweza kafanya ibada miaka 30 akaja kafeli siku moja tu, akaja kafeli jisaa moja tu basi. Allah atizama moyo wa mtu kutengenea baina yako na Allah ukoje. Atizami juba, atizami kofia, atizami kilemba, moyo wako ukoje baina yako wewe na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Umeutengeneza vipi kumpenda? Je, unayo mapenzi na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana yake hiyo, ndio maana yake hiyo. Umeulainisha moyo wako mpaka ukawa karibu na Allah, umejiepusha na maasi mazito mazito, kibri. Na ndio maana ndani ya pepo haingii mtu ambaye ana kibri kidogo tu, mithkala dharra, kipunje tu hivi, haingii katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibri ndo katika miongoni mwa maradhi ya moyo, maasi ya moyo, kibri na ujubu, kujiona mtu, kujivuna. Ambia nini wewe bwana, wewe mtoto wa juzi tu bwana, leo imekuwa sisi tuache nini sasa, tutakula wapi? Hela hizi ndo kazi zetu.
Leo imekuwa mara unapiga zogo, wengine unapiga zogo, maana yake sisi kwamba hatujapata chakula, tunavaa sare, tunakaa barabarani, tunasimamisha gari na wewe mtoto wa juzi umezaliwa tunakuona. Wewe hata kama umekuwa umenizaa wewe, sio licha kwamba umezaliwa unaniona, hata kama mtu imekuwa umenizaa wewe, lakini mazali unachokifanya Bwana Mungu hakitaki, basi ni wajibu sisi kukumbushana kwamba hili linafaa kufanywa na hili halifai kufanywa. Ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi hivyo. Na huyo mwenye kufanya hivyo ajitambue kwamba na yeye mwenyewe awe mstari wa mbele kuwa ni kigezo. Isije ikawa ile ataamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna, isije ikawa kama hivyo, iwe ni kigezo. Kwa hiyo maasi, Ibilisi ameangamia kwa sababu ujubu wa nafsi yake kujiona. Alifika kusema ana khairum minhu, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye yule. Khalaqtahu khalaqtani min nari, mimi umeniumba kwa moto, lakini yeye yule wa khalaqtahu min tin, na yule umemuumba kwa udongo, nitamsujudia vipi? Ujubu, anajiona ndani ya nafsi yake. Kosa lake moja tu. Tena kosa hilo sio kwamba ameliasi kwa siku moja. Yaani tizama hapo tu sifa zake zote za miaka yote alizokuwa akifanya ibada huyu kiumbe huyu Ibilisi, zote zote zinakuja kuharibika kwa muda mchache tu, muda mfupi tu. Ndugu zangu, tutengeneze mioyo yetu na maasi mazito yatakayopelekea kumwasi Mwenyezi Mungu akaghadhibika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Adam kukamilika kwake kote kulewa, inama kamulat fadailu Adam bi'tirafihi ala nafsihi, pale aliposema qala rabbana dhalamna anfusana, kukamilika kwake, fadhila zake, utukufu wake Nabii Adam, ile kukiri kwake katika nafsi yake pale alipofanya kosa kulila lile tunda na Bibi Hawa, akakiri rabbana dhalamna anfusana, ee Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu, mimi Adam na huyu mke wangu Hawa tumezidhulumu nafsi zetu, tumekula ili tunda uliotuambia tusilile. Dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama hujatusamehe na kuturehemu sisi, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Allah akawasamehe kwa sababu kakiri Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Lakini Ibilisi kaangamia, hakukubali, anamwambia Mwenyezi Mungu ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, nitamsujudia vipi? Ujubu aliokuwa nayo ndani ya nafsi, kibri alichokuwa nacho ndani ya nafsi. Na maisha kama haya ndio wanayoishi baadhi ya watu. Unamkataza mtu kitu anashindwa kabisa kabisa kuacha. Anakuambia mimi toke asili nilikuwa nafanya swala kama hili, toke asili nilikuwa nafanya, kuja wewe leo bwana kuja kuniharamishia, unakuja kukataza. Kwani hao mitume wote sio walikuwa wanawakuta baba zao wanafanya hayo maasi, lakini sio walikuwa wanawakataza kwa sababu hayo ni maasi. Kwa na wewe kama ikiwa asi hilo acha, usifanye, usikilize lililokuwa la sawia ulifuate. Lakini moyo umeshachafuka, mtu ana ile ujubu ndani ya moyo wake. Ni katika maasi mabaya. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitoharishe mioyo yetu na maradhi haya ya kujiona, maradhi ya kujivuna, maradhi ya kibri. Na ndio maana wale wanaovaa maguo marefu, wale makanzu marefu, al-khuyala, riwaya imekuja khuyala, khuyala kujivuna, kujiona, maana anavaa kwa kujiona. Lakini zile hadithi ziko kama 7 8 ziko zimekuja, lakini zina vishindo kwa vijana, namna wanavyozivamia vijana mpaka inafika wanakufurishana watu, wanaingizana motoni, mtu akimkuta kavaa guo limefunika vifundo viwili. Sawa, imekuja ile riwaya, lakini hivyo ndivyo unavyotafsiri, ndivyo ndivyo. Khuyala, kujivuna, kujiona. Anajiona mtu mdudu unaburura mpaka chini kama mwanamke vile, anaambiwa, anajivuna, anajiona kama vile alovaa mwanamke kwenye harusi. Yule Allah hatomtazama kwa jicho la rehema siku ya Kiyama na atamuingiza katika moto. Khuyala, lakini kuja khuyala. Wakalia baadhi ya maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hadithi hiyo, aliposema hadithi hiyo, maswahaba akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndio akafafanua hii hadithi. Mwanamume nguo yake huwa haivuki vifundo vya miguu chini, kama kanzu kwenye kifundo chako unachotia udhu haibururi chini, yani ukawa unatembea unachukua uchafu. Unatakiwa ukisali kanzu yako iko juu ya vifundo viwili, na ushafahamishwa bado unafanya kibri, unasema haiwezekani, mambo yao mapya. Sio mapya.
Ndio yanasomwa sasa hivi, yanafahamishwa katika jamii, ni hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukijivuna ukafanya kibri, ndio unaingia katika matatizo. Sasa tunamwomba Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na uadilifu wake atuoneshe njia haki tuweze kuifuata na iliyokuwa ya batili tuweze kuiepuka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittibaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.